Waandishi wa habari mmekuwa mkituuliza mara kwa mara, ACT Wazalendo mikutano yenu inaanza lini? Na tumekuwa tukiwajibu tusubiri kamati kuu. Kamati kuu imeketi jana. Kwa hiyo nitawajulisha hapa juu ya maazimio ya kamati kuu kuhusu mikutano ya hadhara. Ndugu waandishi, kamati kuu ya chama imeidhinisha programu ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo ambayo itafanyika nchi nzima. Kwa hilo ni la kwanza, mikutano ya ACT Wazalendo itafanyika nchi nzima, na mikutano hiyo itafanyika kwa awamu mbalimbali. Katika awamu ya kwanza, mikutano hiyo itafanyika katika mikoa ifuatayo. Mkutano wa kwanza utafanyika Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam, sababu kama mnavyofahamu Dar es Salaam kitovu cha kisiasa, kitovu cha mapambano, kitovu cha harakati. Kwa hiyo uzinduzi wa mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo utaanzia Dar es Salaam. ACT Wazalendo tunaanzia Dar es Salaam. Hiyo itakuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Unguja tarehe 26 ya mwezi Februari mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Pemba tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2023. Baada ya hapo tutakwenda Tanga tarehe 8 mwezi Machi, Pwani tarehe 9 mwezi Machi, Lindi tarehe 10 mwezi Machi, Mtwara tarehe 11 mwezi Machi, mkoa wa kichama wa Selous ambao una majimbo ya Tunduru Kaskazini, Tunduru Kusini na Namtumbo ambako tutakwenda tarehe 12 mwezi Machi. Tabora tutakwenda tarehe 14 mpaka tarehe 15 mwezi Machi, kisha Kigoma tarehe 16 mpaka tarehe 18 mwezi Machi. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza ya mikutano ya kitaifa ya ACT Wazalendo. Awamu ya pili ya programu ya mikutano ya hadhara ya kitaifa itatangazwa baadaye. Lakini jambo la kulishika, ACT Wazalendo itakwenda kila mkoa nchi nzima. Ajenda kuu zitazotawala na kuongoza mikutano ya ACT Wazalendo ni hali ya maisha ya wananchi na mageuzi ya mifumo ya kidemokrasia nchini. Sisi tutakwenda kwenye majukwaa ya kisiasa huku tukimtanguliza mbele Mtanzania. Mikutano ya hadhara ya kisiasa itakuwa na tija kama itajikita juu ya hali ya maisha ya Watanzania, na kamati kuu imeelekeza hiyo ndio iwe ajenda ya kipaumbele ya mikutano ya hadhara ya ACT Wazalendo. Lakini la pili, mnafahamu kuna majadiliano, kuna mazungumzo juu ya mageuzi ya kisiasa nchini Tanzania, na sisi tutaendelea kufafanua misimamo yetu juu ya maeneo mbalimbali, juu ya katiba mpya, juu ya tume huru ya uchaguzi, juu ya mageuzi ya jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama na vyombo vya utoaji wa haki kwa ujumla wake, na juu ya mageuzi ya kisiasa tunayohitaji kwa ujumla wake. Kamati kuu pia imeelekeza kuwa mbali na ajenda nyinginezo muhimu, mikutano ya hadhara ya chama pia itumike kutambulisha ahadi yetu ya chama kwa Watanzania, kwa maana ya ACT Wazalendo Brand Promise na Wazanzibari, ambapo chama kitachambua changamoto mbalimbali zinazoikabili nchi, namna watawala wameshindwa kuzitatua na kuonyesha sera mbadala za ACT Wazalendo kutatua changamoto hizo. Chama kitazindua kauli mbiu yake mpya tarehe 18 mwezi Februari 2023. Itakuwa siku moja kabla ya mkutano wa hadhara utakaofanyika Dar es Salaam, na mkutano huo utafanyika katika viwanja
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya Kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.